Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, Nabiyyina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin, wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo ndugu yangu Abdallah Ulega, Waheshimiwa mashekhe na Waislamu kwa ujumla, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimetakiwa niseme chochote, na kwa kuwa ni agizo, kukaidi agizo ni utovu wa adabu, nitasema chochote. Ndugu zangu, jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametuafikisha kuwa katika mfungo wa Ramadhani, na tunataraji kwa rehma zake Mwenyezi Mungu atatuwezesha kuukamilisha. Ni neema kubwa kwa sababu kuna wengi hawakujaliwa, ima kwa kumalizika umri wao, na ima walikuwepo lakini ima kwa sababu za kuumwa au kuzembea hawakufunga. Kwa hivyo ile kuwezeshwa kufunga ni neema inayojitegemea, inabidi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kitu ambacho tunaamini kwa kiasi kikubwa, tulifunga kwa ajili ya Allah na kwa ikhlasi kubwa, na tunaamini kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu tumepata ujira. Kitu kikubwa kuliko funga ni kule kulinda ujira wa funga. Kitu kikubwa zaidi kuliko hata kufunga ni kule kuwa mtu anawafikishwa kulinda ujira uliopatikana ndani ya funga. Kwa sababu lengo kuu la funga kama tunavyoelezwa kila mara kwenye tafsiri, ili watu wawe wacha Mungu. Na ucha Mungu pamoja na utitiri wa eliomo ni kule tu kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na kuepuka aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kusema ucha Mungu ni mambo mawili tu: ukiwafikishwa kutekeleza amri za Allah na ukawafikishwa kuepuka aliyokataza Allah, basi ndio ucha Mungu. Ama kuzidiana daraja, hilo ni jambo la kawaida. Maana yake wacha Mungu wote sio daraja moja. Sasa kuna haja kwa sura hii kutathmini pia, kama ilivyokuwa muhimu kulinda thawabu za funga na hasa baada ya kumalizika mfungo wa Ramadhani, pia kuna haja mtu kujitathmini. Tupo baadhi yetu tumeshafunga funga zaidi ya 50 au 60 kulingana na umri alionao kila mmoja wetu. Sasa kuna haja ya kujiuliza, na hiyo ndio njia ya tathmini. Ikiwa lengo la funga ni kumcha Mwenyezi Mungu na ucha Mungu ni kule kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka makatazo. Sasa mimi binafsi nimefunga miaka mingapi ninavyojijua, na wewe hivyo hivyo. Na ikiwa funga moja kwa maana ya hizi siku 30 au 29 ni dozi inamwezesha mtu kuwa mcha Mungu, wewe umefunga miaka mingapi? Na je, uko tayari na unajisikia vizuri katika kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kama bado, kwa nini wakati funga ndiyo dozi inayomfanya mtu awe mcha Mungu? Lazima tujitathmini, lazima tujirejee ili tuone, vinginevyo itakuwa kila mwaka ikiingia Ramadhani watu tunajaa misikitini, swala zinafanyika, adhkari zinafanyika, Qur'ani tunasoma, istighfari tunaomba, tubu alaina ndio usiseme, lakini kisha Ramadhani tunarudi kwenye mabaya. Isiwe kama yule Qur'ani yapiga mfano, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Wapigwa mfano katika Qur'ani, inasemekana kuna mwanamke mmoja alikuwa Maka pungwani kidogo hivi, ukicha anasokota kamba yake kama wanavyosuka watu, siji kamba majamvi.
Mpaka jioni anapata pima kadhaa. Ikifika jioni anafumua, anaanza tena. Wahakadha, ndio maisha yake. Anaanza kusuka, unafikia hatua fulani, pima kadhaa amepata, kisha anafumua, anaanza tena, hakuna kinachokamilika. Sasa isiwe hivi sisi ikiingia Ramadhani alhamdulillah tunakuwa wacha Mungu au tunakuwa katika misingi ya kiucha Mungu. Siku za kawaida saa hizi humkuti mtu msikitini, lakini Ramadhani tupo katika misikiti kutoka sehemu mbalimbali, ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii hali tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki iwe ni endelevu, isiwe hali ya mpito. Ramadhani wacha Mungu, ikisha Ramadhani wa ala alislami salam, inakuwa sio vizuri. Kwa hivyo tunachotaka na kukumbushana katika fadhakiri hii ni kwamba tujitahidi kumuomba Mwenyezi Mungu, kumlilia ili atuwezeshe kuchunga na kulinda hizi thawabu tunazozipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kudumu na kubaki katika maadili matukufu ya Ramadhani. Tunaona watu katika ukarimu wamezidi, katika usomaji wa Qur'ani tumezidi, katika kila hali watu ndio wale wale, waumini wenyewe ndio sie sie. Kwa hiyo tusiwe na mabadiliko. Lakini jingine ni hilo la kujifanyia tathmini, kweli niko katika hali ya ucha Mungu? Kweli ninapozikuta amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala niko tayari kuzitekeleza ikiwa nimefurahiwa nazo, na pia niko tayari kukwepa na kuepuka aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa katika hali hiyo, kwa kweli ni hali ya bishara, na ndio inayotarajiwa na ndio jambo ambalo linapasa mtu kulifikiria. Lakini isiwe tunafunga kwa mazoea. Ramadhani ikiingia tumefunga, tunaomba istighfari, tunamrejea kwa Mwenyezi Mungu, tunaahidi toba tena za kweli kabisa, tunamlilia Mwenyezi Mungu. Lakini Ramadhani ikisha ni wale wale, kuanzia Idi mosi mtu anacheza korokoro pale kamari, ndio yule yule aliyokuwa katika tubu alaina. Lakini ikisha tu Ramadhani kila kitu kimebadilika, kana kwamba tulikuwa tunaabudu mwezi na hatumwabudu Mwenyezi Mungu. La kumalizia katika hili ni kwamba wale ambao tunamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndivyo ilivyo kwa kweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala hayyun daimun la yamut. Isiwe kwisha kwa Ramadhani ndio taa zinamalizika. Wako watu walivumisha katika moja ya mapambano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Muhammad amekufa, kwa hivyo hakuna sababu za kupigana, mnampigania nani? Mnapigana kwa ajili ya nani? Kweli wale wenye nifaki walidorora. Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Qur'ani kuonesha kwamba watu wanapigana kwa ajili ya Allah. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa zaidi ya kuwa ni mjumbe wa Allah, mtukufu wa daraja, lakini ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qad khalat min qablihi ar-rusul, mitume wengi walipita kabla yake. Kwa hivyo si ajabu afa imata, basi ikiwa amekufa kifo cha kawaida, au kutila, au ameuawa, inqalabtum ala aqabikum, nyinyi ndio mtarejea katika nyayo zenu, mtarudi nyuma mkiona kwamba ndio basi. Sasa swali kama hilo si ajabu likatuangukia ikiwa baada ya Ramadhani tutabadilika, tutabadili misimamo yetu. Tutie nia na azma za kweli na tumuombe Mwenyezi Mungu. Taufiki ya Mwenyezi Mungu inaendana na kasdi ya mtu awe mkweli katika nia, kwamba Allah atuwezeshe kudumu katika maadili mema ya siamu, atuwezeshe kuwa na sifa hizi za kiucha Mungu, kuelekea katika maamri zake na kuyakwepa makatazo yake. Na ndio muda huu muafaka wa kuomba, kwa sababu miongoni mwa tunayoyaomba ni Mwenyezi Mungu atukubalie toba zetu, atudumishe katika toa. Nimeamriwa nitumie dakika zisizozidi 10 kutoa na mimi salamu zangu na nasaha zangu. Nilimwambia ndugu yangu ningechomoka kwa sababu aliyefariki ni shemeji yangu, na kwa namna walivyopanguka katika safu zao, sisi ndio wanaotutegemea. Tulimleta asubuhi za kiemu hapa, nikiwa katika futari maeneo ya mjini hapa, nikaambiwa amefariki. Utaratibu ukoje? Baada ya tarawehe tukutane hapa kambini kwako tujadili namna ya kuzika. Kwa hiyo kubwa tunachotaraji kwenu ni dua. Endeleeni na mengine, lakini mtuombee Mungu.
Na mimi Mheshimiwa Mufti nashukuru kwamba ni mwenzangu sana, ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo naamini atanikubalia baada ya machache haya nitoke. Kwa haya machache, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.